Uko safi, of course nakwambia by the way bado tuko hapa ndani ya Pride Inn, of course tunapiga story na baadhi ya watu ambao wamekuja leo kwenye digital ama to the Digital Content Creators Association of Kenya. Na hapa anamuona mrembo fulani umependeza sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Linkalin aka Linda Jambo.
Lin Kalini Linda Jambo.
Aha.
Ukoaje?
Niko poa kabisa, nashukuru.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hii nguo kama shilingi ngapi hivi?
Ah, sitakwambia bei, lakini wale wanaojua watajaji wenyewe.
Kuna mtu amehema lakini.
Ah.
Yaani unajisikiaje leo?
Ah, najisikia vizuri, najisikia niko na furaha and I've learned a lot from the forum. Yeah.
Unadhani events kama hizi zikiwa mob labda hapa Coast ama hapa Pwani zitatusaidia sisi?
Yeah, zitatusaidia sana kwa sababu it's going to a lot of content creators watajitolea, watajifunza, they'll learn from the forum themselves, eh? Wajue utamu wa kuwa kwa content creation na ni nini inawasaidia through the content creation. What I mean is wana benefit nini from learning. Kwa mfano leo mimi nimelearn a lot of things from the forum. Kwa sababu unajua tunaambiwa Facebook inalipa, sijui inalipa vipi. Naambiwa YouTube inalipa, sijui inalipa aje. Maybe I did not know the rules and regulations or the steps on how to post my content or how to monetize my content for me to earn. Yeah, but leo sasa nimekuwa na ile idea na wamenifunza mengi, nimejifunza na nashukuru sana.
Au sio?
Yeah.
Okay, tukitoka huko vipi position yako mpya? Juzi tumeona umekuwa meneja mkubwa wa Harms Munga. Kazi ikoje?
Kazi iko fiti, tunajikakamua, tunajikaza. Kama maneja ni make sure msanii wangu hawezi kosa kazi, asilale, aendelee kutupatia vibao mpya kila ile ya back to back. Ndio. And I appreciate for the opportunity yenye nilipata kama maneja. Unajua si kitu kidogo hicho.
Yeah, kuna watu wengi waliongea sana, nadhani uliona kwenye comments. Watu walikuwa labda kuna wale ambao hawakufurahia, kuna wengine yani watu waliongea. Ulionana na hizo trolls watu wakiongea labda?
Niliona na trolls kwa mtandao, kama umeamua kukua katika mtandao ni kawaida. You have to deal with them. Kuna wale wenye wako positive about you, kuna wale wako negative about you. We learn from both the negative and positive comments. Yeah.
So hazikukati, hazikusumbui.
Kuna wakati unasikia hapa hii imenishika moyo, lakini unajikaza kwa sababu uliamua kujiingiza kwa utengo ama kitengo cha media, basi itabidi umepambana navyo tu.
Leo nimekuona pia na Ruby Kache, na kuna muda ni kama hamko mko sawa, mlirudiana, mlianza kuongea.
We have been talking, maybe because of the distance mmetuona hatufanyi content pamoja, and mimi siko Mombasa siku hizi. Sasa maybe ile wakati tutapata tushikane pamoja tutashoot content. Differences are there, but when we leave our differences away or aside, we can come up with something good. Kwa hivyo tuligombana labda hapo zamani, lakini ni kawaida, na maybe ilikuwa hatuja kuwa kiakili na hatukujua ni nini tunataka katika industry ya content creation. But as time goes by, everything was settled and we are good, ready to work together as before. Yeah.
So beef ilisha kabisa.
Sijakuwa na bifu na yeye. Hizo vitu huwa zinatokea, mtu kukuongea, kuonelea. Unajua sometimes ni ile kupata pressure kwa mtu mwingine. We yule alisema, yule alifanya. Sasa kila mtu ako na roho yake. Kuna yule anasikia kama nikienda kuiongelelea itanitoka, na kuna yule mwenye anaamua kunyama. So tuna cool pressure zetu kitofauti. Ndio.
Okay, thank you so much kwa kuja. Naona pia unaachwa pia uko busy busy, na asante sana kwa kutupatia pia muda wako. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuzidi kufanya kazi.
Au sio?
Kazi nzuri sana.
Kabisa.
Asante.
Mungu akubariki. Amin.
Ubarikiwe pia. Salimia bibi, kwa nini hujambeba ubavu wako?
Mgani?
Ribu yako mbona hujaibeba leo?
Ribu?
Una ribu wewe?
Ribu?
Si ndio?
Gani?
Mbona silioni hilo ribu huku la left ama?
Ulimwona wapi Ribu?
Jamani. Kwani kule mitandaoni nikiona Kai akiposti wapenzi,
Kai anaposti my wife, anaposti. Sasa kwani si my wife ni wa Kai?
Ah, asante. It's a topic for another day.
Sir, thank you. Okay.